Shughuli ya kuwapiga msasa wanaomezea mate nafasi ya makamishina wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini, yani IEBC, imeng'oa nanga rasmi leo hii. Hii ni baada ya kutamatika kwa usaili wa siku 3 wawaniaji wa wenyekiti wa tume hiyo. Mgombea wa kwanza kuhojiwa leo amekuwa Abduba Molu, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Prasol Consult. Nam akifika mbele ya jopo hilo linaloongozwa na Daktari Nelson Makanda, Molu ametaja haja ya kuteua makamishina walio na tajriba ya juu sawa na weledi wa masuala ya sheria ili kuweza kukabiliana na vishawishi hasa kutoka kwa wanasiasa wakati wa uchaguzi. Wa pili mbele ya jopo hilo amekuwa ni Abdi Hadfid na Abdullahi Yaro kutoka Wajir. Jopo hilo linatarajiwa kuchukua siku 24 na kuwapiga msasa wawaniaji 105 ambao wamejitokeza.
That we are going to carry out.
Principles of consistency and responsiveness is key, not only in IEBC, but in all other organizations that needs to achieve its goals. Consistency should be entrenched by not shifting goalposts. If we say voter education we are going to do in for example, town X on this and this date, we should not just change so that people become, there's a quagmire of communication in between. So you should be, consistency should be in all the steps of IEBC activities, post, pre, and during.
Mtazamaji, msasa wa makamishna unaendelea na bila shaka tutakuwa tunarudi huko mubashara ili tuweze kukupa moja kwa moja matukio katika mahojiano haya.